Kwa hiyo Mwakilembe, Putin ameamua kuwanyoosha wazungu kisawasawa, ameamua kuwanyoosha kuwavalia njuga, na kipindi ambacho Vladimir Putin anaacha ama anamaliza vita nchini Ukraine, Ukraine itakuwepo katika hali mbaya sana, dunia itakuwepo katika hali mbaya sana, Umoja wa Ulaya utakuwepo katika hali mbaya sana. Yaani kuanzia chakula, mafuta, gesi, madawa, watu watakuwa wapo katika hali mbaya sana. Na amesema kwamba anakwenda kuisitisha ama kumaliza vita. Anasema atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anakwenda kusitisha ama kumaliza vita. Kwa hiyo mtu pekee mwenye uwezo wa kumaliza vita ni Vladimir Putin pekee. Watu hawajui tu, watu wao, mtu pekee mwenye uwezo wa kumaliza vita ni Vladimir Putin pekee. Ndio maana Marekani hataki vita viishe. Marekani hataki vita viishe, Mwakilembe. Marekani hataki vita viishe, wana IBM Channel. Marekani hataki vita viishe, wana MBM Channel. Hataki, anataka vita viendelee. Lengo kubwa la Marekani kupeleka mitambo masafa marefu, kupeleka makombola, kupeleka silaha, kupeleka mamluki nchini Ukraine. Lengo kubwa la Marekani ni kumdhoofisha Vladimir Putin, ni kumdhoofisha Putin, ni kudhoofisha uchumi wa Putin, ni kudhoofisha jeshi la Putin, ni kumuingiza hasara Vladimir Putin. Ndio lengo kubwa la Marekani. Lengo, ndio maana Marekani anataka vita viendelee. Na kwa nini Marekani anataka vita? Sababu Marekani misaada, pesa zote anapeleka silaha kule, silaha hizo sio bure. Itakumbukwa bunge la Marekani lilikaa likaidhinisha package ya zaidi ya bilioni 40 dola za Kimarekani kwa ajili ya kumsaidia Ukraine. Kwa Ukraine amekopeshwa bilioni 40. Umoja wa Ulaya wote wakina Bi Ursula wale wamemkopesha Ukraine zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 9. Kwa maana yake Ukraine anadaiwa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 50 na kuendelea, ambazo hataweza kuzilipa, hataweza kulipa milele. Hataweza kulipa milele. Na nisema hivi ya kwamba mwanzo kwamba vita vina faida. Vita vina faida kubwa sana kwa mataifa makubwa. Vita vina faida kubwa kwa Marekani. Vita vina faida kubwa sana kwa Marekani, sababu Marekani anauza silaha. Marekani anauza silaha. Marekani anakopesha. Kwa sababu kumbuka, Umoja wa Ulaya sasa hivi hakuna amani kule Umoja wa Ulaya. Hakuna amani Ulaya nzima, hakuna amani. Kwa ili kujilinda wanalazimika kwenda kununua silaha nchini Marekani. Na mwisho wa siku Marekani anakuwa anapiga hela. Anufaika Marekani kwa salio. Kwa hiyo vita siku zote vita ni vita tu. Na mwanzo wa vita ni mbaya na mwisho wa vita ni mbaya vile vile. Kwa hiyo nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa vita? Ni Marekani. Na ndio maana akasema hivi ya kwamba Urusi, watu hawajui tu, Urusi hapigani na Ukraine. Urusi anapigana na Marekani. Na ndio maana Marekani yuko busy sana sana sana. Marekani amejitoa kimara, amejitoa mwili mzima, anatumia nguvu zake zote Marekani kuhakikisha kwamba anaidhoofisha Urusi kwa kupeleka silaha nzito nzito nchini Ukraine. Lakini je, vita vitaisha lini? Vita na Urusi vile vile, na vile vile Urusi ameamua sasa, na Urusi ameamua sababu mwisho wa siku ni kwamba inabidi ifike sehemu, nisema mwanzo kwamba wakishamalizana, wakishauana, wakishamalizana lazima wakishamalizana lazima wakae mezani wamalize. Wakishamalizana tu, wakishauana sana lazima watapata tu akili. Wakishauana sana lazima tu watapata akili ya kumaliza vita. Na ndio maana hivi tunavyoongea ni kwamba taratibu sana, taratibu sana tunaona dalili ya vita kuishia ukingoni. Taratibu tunaona dalili ya vita kuisha, taratibu sana. Japo watu wengine wanakuwa hawawezi kuelewa, oh vipi na vipi, lakini taratibu sana tunaona dalili ya vita kuisha, taratibu sana vita vinakaribia kuisha. Kwa sababu kuna kila aina. Ndio maana Putin amesema hivi, Putin amekutana leo na Xi Jinping, amesema kwamba anajaribu kutafuta kila namna kuhakikisha kwamba vita anavimaliza mwenyewe nchini Ukraine. Kila namna anajaribu, kila namna. Amesema hivi wenzake Umoja wa Magharibi, Umoja wa Manyang'au, NATO, Marekani wamesema hivi wao hawako tayari. Marekani hataki vita viishe, anataka vita viendelee ili amdhoofishe kiuchumi Mrusi. Je, ataweza? Je, ataweza? Ndio maana unakuta mwisho wa siku ni kwamba Urusi, Ukraine amepata nguvu. Ukraine amepata nguvu baada tu ya kwanza kupewa msaada kutoka Marekani. Lakini Ukraine sio kitu. Ukraine hana jeshi kubwa, hana ndege za kisasa, hana mitambo ya ulinzi, hana wanajeshi wenye mzuka hodari.
Duniani hayuko vizuri sana katika viwango vya taifa yenye nguvu duniani hayupo, hana uchumi wa kivita, hana chochote kile. Kwa hiyo Ukraine sasa hivi anamtegemea Marekani kuanzia kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo ni kwamba Ukraine hana chochote, hana nguvu, hana uwezo. Ndio maana nasema kwamba anayepigana pale ni Marekani, sio Ukraine. Watu hawaelewi. Ndio maana Urusi anasema kwamba anaonya kwamba juu ya ujio wa makombora ya masafa marefu ambayo Marekani amekuwa akipeleka nchini Ukraine, lakini ni wazi kwamba tayari makombora ameshaenda. Ameshapeleka makombora Marekani ya kila aina. Ameshapeleka makombora ya HIMARS, makombora masafa marefu. HIMARS ni mtambo wa ulinzi wenye uwezo wa kutuma makombora kuanzia kilomita 80 mpaka kilomita 300. Na ndo mtambo huo huo ambao Urusi, japo amekuwa Urusi akipambana kuharibu mitambo hiyo, kuisambaratisha mitambo, lakini mitambo hiyo hiyo ndio imemsaidia Zelensky kusonga mbele. Ndio imeisaidia mitambo hiyo ya HIMARS imemsaidia Zelensky kusambaratisha vikosi vya Urusi, imemsaidia Zelensky kurudisha nyuma makamanda wa Urusi. Ndio mitambo hiyo hiyo imemsaidia Zelensky kufanyaje? Kuchukua mji wa Kharkiv mpaka sasa hivi tunavyoongea, ambapo Zelensky amefanikiwa kuchukua vijiji zaidi ya 350 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kwa hiyo ni wazi kwamba Vladimir Putin anapambana na Marekani. Anapambana na Marekani. Kwa Marekani anataka kumwadhibu Urusi, kumwadhibu Vladimir Putin kupitia Ukraine. Kupitia Ukraine. Na ndio maana silaha nyingi ambazo ziko nchini Ukraine, silaha nyingi ambazo ziko nchini Ukraine ni silaha kutoka Marekani. Kwa anayesaidia Ukraine kushinda vita ama kupambana dhidi ya Marekani, dhidi ya Urusi ni Marekani. Na ndio maana nimesema kwamba mfadhili mkubwa wa vita ambavyo vinaendelea sasa hivi, mfadhili mkubwa wa vita vya Urusi na Ukraine, mfadhili mkubwa ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo Urusi hapigani na Ukraine, Urusi anapigana na Marekani. Watu hawajui, oh, Mpoki, Urusi sio kitu. Urusi, watu wengi hawajui kwamba Urusi hapambani na Ukraine. Urusi anapambana na Marekani wazi wazi, kwa sababu silaha ambazo zinatumika nchini Ukraine ni silaha kutoka nchini Marekani, kwa sababu Ukraine hana silaha. Ukraine hana vifaru vya kisasa. Ukraine hana mitambo ya ulinzi tahadi, mitambo ya kisasa. Ukraine hana HIMARS anapewa kutoka Marekani. Ukraine hana mabomu. Ukraine hana ndege. Ukraine, yani mtu pekee anayemsaidia Ukraine vitani ya leo ni Marekani. Ni Marekani. Ndio maana Urusi amesema kwamba ameonya, lakini Urusi naye anaonya. Urusi anaonya, Urusi kuonya itasaidia. Urusi kumwonya Marekani itasaidia. Mdomo peke yake hawezi, yani kumwambia Marekani acha usipeleke silaha nzito nzito nchini Ukraine, Marekani hawezi kuacha kwa sababu mdomo peke yake hauwezi kusaidia. Urusi anatakiwa kama anaweza, anatakiwa achukue hatua ngumu. Achukue hatua ngumu. Japo hata hivyo tunasema kwamba ni wazi kwamba mpaka sasa hivi vita vya Urusi na Ukraine viko ukingoni. Ni wazi kwamba vita vya Urusi na Ukraine viko ukingoni. Vita vya Urusi na Ukraine, tuna miezi michache sana hapa, vita vya Urusi na Ukraine vitakuwa vimekwisha. Yaani tukifika mwezi wa 12, tukifika mwezi wa 12, vita vya Ukraine kama vitakuwa havijaisha, basi huenda vita hivi vikaenda mpaka mwakani, mwaka 2023 mwezi wa 6 au mwezi wa 7 huko au mwezi wa 12 mwakani. Lakini vita vya Ukraine viko mbioni kuisha, kwa sababu Putin amesema hivi leo. Putin akiwa anaongea na Xi Jinping, rais wa taifa kubwa la China, a sleeping giant. Jana amesema kwamba China is a sleeping giant, kama alivyosema mtaalamu wa vita, mbaba wa kivita zamani Napoleon Bonaparte, alisema kwamba China is a sleeping giant. Whoever wants to awake China must be a risk taker. China is a sleeping giant. Yani China ni lidubwana likubwa limelala. Bado halijaamka, bado halijaamka, limelala, lipo limelala. Ila ni lidubwana likubwa. Sasa Urusi leo akiwa anaongea Vladimir Putin katika mkutano wao wa SCO summit uliofanyika huko Tajikistan kama sikosei, no, Uzbekistan, huko Ulaya Mashariki huko, wamekutana Vladimir Putin amekutana na Xi Jinping kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 COVID ichukue hatua. Kwa hiyo amesema hivi, Vladimir Putin amesema hivi, anajaribu kutumia kila namna, kila mbinu kuhakikisha kwamba vita vya nchini Ukraine vinaisha haraka sana. Ametamka Putin kwamba anajaribu kutumia kila mbinu, kila namna kuhakikisha kwamba vita vya Ukraine vinaisha haraka sana. Kauli hiyo ameitamka nani? Kauli hiyo ameiongea Vladimir Putin, mtata wa kivita huyu, mtakatifu wa kivita, jasusi wa zamani wa KGB, sasa hivi ni FSB huko Ulaya Mashariki, ambaye ameifanya Urusi ikaheshimika. Vladimir Putin ameiheshimisha Urusi. Vladimir Putin ameifanya Urusi ikaheshimika na kukubalika na watu walio wengi. Amerudisha ile heshima ya Urusi iliyopotea kwa kipindi kirefu tangu mwaka 1990. Amerudisha ile heshima Vladimir Putin. Na ndio maana Warusi wengi wanamkubali, Warusi wengi wanampenda, kwa sababu mtu pekee anaweza akasimamisha Urusi ikasimama na ikaogopewa na ikaheshimika. Hakuna kiongozi mwingine kwa sasa nchini Urusi zaidi ya Vladimir Putin peke yake. Hakuna. Hakuna. Ulaya wanambwela mbwela kwa sababu ya Vladimir Putin. Ulaya, we rais amechukua uthubutu wa kufunga bomba la gesi. Funga bomba la gesi kabisa. Kawafungia manyang'ao bomba la gesi. Vladimir Putin huyu. Wazungu wanambwela mbwela. Vladimir Putin amesitisha uuzaji wa mafuta barani Ulaya. Vladimir Putin.